King or Wafalme wa Pili 13. Haya, ujumbe kichwa chake inaitwa listen carefully. Listen carefully. Bwana asifiwe. Listen carefully. Yes, listen carefully. Na nataka tuanze na nataka tuanze 14. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neno lako, naachilia ujumbe wako, naomba unisaidie Baba, nihubiri vile ungependa Baba yangu, nihubiri kadri na mapenzi yako, nisihubiri na mwili, naomba kuhubiri na Roho, Roho wako anibebe, aniingie ndani yake, ndiyo Bwana, nikaweza kuachilia hili neno likafikia watu wako vile ungependa, kwa maana ulinipa hili neno wakati jana nilikuwa naomba. Ni wewe Baba uko na sababu ya kuachilia hili neno ndani yetu, naomba unisaidie ndio nihubiri vile ungependa, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, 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 amen. Haya, tukae chini. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka akamtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari ya Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatoa uta na mishale, akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu ya uta. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Bwana asifiwe. Huyu ni mtumishi anaitwa Elisha. Wakati wake wa kuondoka dunia ulikuwa umefika, lakini sisemi na wakati wake kwa sababu haya ni magonjwa ilimkuta. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakati magonjwa ilikuja, neno linasema hii magonjwa ndio ilikuja kumuua. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakati akiwa pale, naye mfalme wa Israeli akateremka aende akamtazama. Bwana asifiwe. Naye yule mfalme Elisha akaambia mfalme, toa uta wako. Haya, swali mahali liko 17. Nasema hii kazi nafanya ni yako, sio yangu. Akasema, lifungue dirisha linaoelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda na mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washamu katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema, itoe mishale. Akaitoa, akawaambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga chini akaipiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, ingalimpasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungewalipiga Shamu hata ukiangamisha, bali sasa utapiga Shamu mara tatu tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mmeelewa neno mahali iko? Haya, ameambiwa apige Shamu mara ngapi? Ameambiwa apige uta mara ngapi?
Mara mingi.
Mara mbili. Akapiga mara ya kwanza, akapiga mara ya pili, akapiga mara ya ngapi? Akaacha. Naye mtumishi wa Mungu akamkasirikia, akamwambia, ungepiga mara tano wala sita, hivyo ndivyo vita vyako ungekuwa na ushindi wa vita. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kusema nini? Nataka kuongea na nini na wewe siku ya leo? Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kukuambia, listen carefully the voice of your God.
Lord.
Sikiza vizuri sauti ya Mungu wako, kwa sababu huyu Elisha anaambia mfalme, Bwana asifiwe, toa uta, gokesha.
Amen.
Lakini aligokesha mara tatu, na alikuwa anatakikana mara tano wala mara sita.
Sita.
Ni mara ngapi wewe umenenewa unaona kama hiyo sio sauti ya Bwana inanena na wewe? Mara ngapi umeambiwa pitia hii, Hutaki kupitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio naona ushindi hauna, ndio naona uko tu na unamwabudu, unampenda, umeokoka, lakini masita. Bwana asifiwe.
Amen.
Jiite kwa mkutano. Amen.
Amen.
Kila mtu akipiga msasa, vile tunaambiaga mtu Simon, tukipiga nini?
Msasa.
Msasa. Ni wapi tulikosania na wewe Bwana? Hata mimi included. Lazima nijiite kwa mkutano. Kwa sababu ameambiwa ungepiga mara 5, mara 6 ndio ungepiga wale. Lakini sasa utawapiga tu mara ngapi?
Mara tatu.
Nani amejikwasa?
Yeye mwenyewe.
Yeah.
Si ndiye mwenyewe amejikwasa?
Yes.
Na wewe ni mara ngapi umejikwasa?
Ndio.
Bwana anashinda akikwambia, nataka ukae hivi ndio nikutumia kwa hii njia, nataka uachane na haya ndio tupelekane pamoja na wewe. Lakini wewe unafurutwa na ya dunia, unataka kuenda ya dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Si tuachane na ya dunia, si tukubali kutembea na Yesu, kwa sababu nikitembea na Yesu hakuna kuharibika.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa nataka tujipige msasa, hata sikai, nataka tu usikie hiyo neno, hata sipitishi hapo, nataka uone, kwa sababu hiyo ndio tu. Nikiomba jana saa 8 nililetewa hapa, nikaambia ambia watu wangu hivi, nataka hivi. Kwa hivyo listen care. Yes, listen carefully. Wakati Mungu anakunenea, Mungu haongeagi na mawe, haongeagi na miti, anaongeaga na mwana yule alijiumbia yeye mwenyewe, na ako na haja na wewe, na ndio anataka umtumikie, anataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja kuna kama wiki mbili imeisha, mahali mama kuja anafanya kazi, na hiyo sitaki niingize hapo. Kuna mama pale amejaribu kuwa anawateta sana na hizo maroho zake, lakini alienda akafanya nini kazi ya mtu, lakini yule mama hiyo siku hakugusa. Naye wakati alijua yule alikuwa tena wakati alijua amefanya hivyo kazi yake, akamwambia, akaenda akamtetesa sana. Lakini yule mama wakati alienda usiku akiwa amelala, Mungu akamtokelezea, akamwimbia kawimbo kanaimbagwa kwa nyimbo za kiroho. Ngũria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũraga Mwathani matarĩ na guoya, mathenya ngoro ciao nĩ agendi gũkũ thĩ. Yaani roho analia, anauliza kutajaliwa watu wako na waokofu wameaminika, neno la Bwana bila kufichaficha, watalihubiri neno ama watainua jina la Yesu, watainua jina la Bwana bila kufichaficha. Bwana asifiwe. Kwa nini ameinua hivyo?
Amen.
Kwa sababu yeye ule na miungu zake anafanya basically, anaifanya hadharani, hafichi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye hakificha.
Amen.
Imagine mama chakula sio ni tabia mbaya, lakini naona amefanya na watu wanamuona. Bwana asifiwe. Hao hawakuwaji wanakujificha wakati wanaabudu Mungu yao, lakini sisi pale tu nisimame pale na nikakwasio kwa kasi yangu, niende nichukue Biblia nisome, niinue mikono juu, niambie wewe Mungu wa Israeli, naomba unibariki. Uliniambia nikikutumikia utakuwa unanibarikia mkate wangu, nikikutumikia utaondoa magonjwa kwangu, nikikutumikia maji sitakosa, na nikikutumikia kuafya kwako hakutapatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sikwambia Wanaisraeli, ukinitumikia nitakubarikia chakula, ukinitumikia nitakubarikia maji, ukinitumikia nitaondoa magonjwa katikati yako.
Yes.
Ndani ya Exodus 20, 23, is it 25? Exodus 20,
23,
28, ukinitumikia nitakuwa nikikubariki ukiondoka na ukirudi.
Rudi.
Bwana asifiwe. Mbona yule haogopi, anaabudu Mungu yake hadharani ya kuharibu, lakini wewe unajificha ficha. Hata kuomba kwa kasi hutaki, hata watu watasema nasema huo, siwaseme sinaabudu Mungu wangu, sinaita Mungu wangu akuje anibariki, sinaita Mungu wangu akuje abariki kazi yangu, kazi ya mkono yangu. Bwana asifiwe. Kwa nini nasali kusema Bwana Yesu asifiwe?
Amen.
Ikiwa niko na uhakika nimeokoka, niko na kuna haja ya kuwa sai?
Hapana.
Hakuna. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio ule baba akaibiwa hiyo kawimbo, akaulizwa aiwehoke kwa hao wasanii wa ukweli watatoka wapi?
Amen.
Wasanii wa ukweli watatoka wapi? Wale watasimama na neno la Bwana, wale watanena neno la Bwana, huu heri na kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujipige msasa.
Amen.
Ni mara ngapi? Mara ngapi unanenewa? Lakini ukiambiwa unasema sio Mungu. Na ndio sana nikamsomea ndani ya tulisoma wapi? Ni ya Thessalonians 3. Ikasema aje? Tutii nini? Tutii unabii. Tutii unabii. Mbona Bwana akwambie hivi na wewe hutaki, unataka hivi, alafu mashine inakusonga songa tu kwa sababu wewe uko mahali haufai. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi hata naambiaga mtu, hata mimi mtu akikuja kunimuombea na muulizanga kwanza, na umeomba, usiwe umekuja na mashida iongezeke mara 20 kuliko ile umekuja nayo. Bwana, umeuliza ni mtumishi gani umeenda kukuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuangalie. Praise God. Na wakati tuko ni nyakati mbaya, ni nyakati za mwisho, labda mambo ukiangalia ile mambo iko, nitakusomea kitabu utashangaa.
Amen.
Kwa hivyo lazima ujipige msasa, uone, listen and listen carefully. Sikia sauti ya Bwana. Ukisikia yule ile dhamiri uko nayo ndani ya moyo, huyo ndio malaika wako, msikilize. Ukisikia akikwambia wacha kwenda mahali pale, usiende. Hebu ona ule dada, ule malaika alikuwa naye ndiye alisikiliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakubali. Wale wengine wameenda kule wamezoea kwenda, yeye akasema hapana, mimi nataka kwenda kwa Yes.
Asante.
Kwa hivyo alitii, na wewe kuwa mtu wa kutii. Sikia sauti ikikwambia usiende hivi, wacha kwe.
Amen.
Ikikwambia enda hivi, enda. Ndio naona tunasumbuana na Mungu. Ndio naona tulisoma ndani ya Lamentation 3 inasemaje? Kuna mstari tulisoma pale, ati sio mapenzi ya Bwana kuonyesha watu wake mashida, sio mapenzi yake.
Shida.
Sio tunasumbuka, sio mapenzi ya Bwana kuona unalala njaa, sio mapenzi ya Bwana kuona unafungiwa nyumba. Ni sisi wakaidi, sisi ndio tunaenda na njia tofauti, tunakosa kufuata njia za Bwana, tunakosa kufuata sauti. Amen.
Amen.
Yes. Wacheni tufuate, wacheni tusikilize and listen carefully. Bwana anasema anataka nini? Anataka nifanye nini? Anataka nimtumikie na njia gani? Ukiitwa kwa worship, simama na usishinde ukiuliza huyu atasema nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiitwa kwa kuhubiri usishinde ukiuliza huyu atasema nini. Wachana na huyo, sio yeye alikuleta dunia. Kuna yule alikuleta dunia. Mimi sikuitwa na mwanadamu, niliitwa na Mungu mwenyewe. Vile niko nijifurahie. Amen. Kwa sababu aliniita pia niko.
Amen.
Hata ila niko na sura mbaya, aliniita hivyo niko. Alinipenda yeye. Kwetu kulikuwa na mavijana lakini handsome, wasichana wa beautiful. Lakini hakufurahishwa na mioyo yao. Hii ni vile na vile nimekaa, mimi ndiye nilipendeza. Na wewe ulipendeza Bwana, vile huko akakuchagua akakuita, akaweka gift ya worship ndani yako, akaweka gift ya unabii ndani yako, akaweka gift ya kuhubiri ndani yako. Mbona wewe hutaki kutumika? Bwana asifiwe. Mbona hutaki kusikia sauti? Mbona hutaki kutii sauti ya Bwana? Listen carefully the voice of your God. Yeye alikuleta dunia. Wangapi leo hawakuamka? Si ni wengi?
Na Bwana wewe, hebu nikwambie, unajua hata wale wako kwa kaburi walizikwa jana, maybe ungewekwa
Lakini.
kwa akili, maybe wale wako na wema kukuliko wewe uko uhai. Unajua hivyo? Lakini ni Mungu amekupenda. Ona amekupigania. Mimi nimeshangaa kwa sababu kwa hakika ni kuna kawimbo mimi nimezoea kuimbiwa tuwimbo. Nikasikia nikaimbiwa, Ngai angĩkiuga nĩũkũgĩa, gũtirĩ ũngĩrigĩrĩria, akiuga nĩ gwĩtũrĩra gũtikĩrĩ ũngĩrega. Ona makĩrĩ ũru, rĩrĩa ũruta wa marĩ ũruta wa heni. Unaona hiyo wimbo? Ehe. Nikiangalia naona baraka. Lakini kutoka hapo ile vita nimelala. Ile vita nimelala nayo. Wananipiga mishale, wananipiga bunduki, wanaelekeza mpaka kwa nyumba. Lakini Mungu ni nani? Hawezi akakubali. Niliona tuking'ang'ana, wamefungua mlango, wameingia, tukang'ang'ana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hii vita sio yangu, iko na mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usishangae, usiulize sasa mimi nitakuwa sasa nikiingia kwa wokovu ate kuna vita.
Amen.
Vita iko na mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiogope.
Amen.
Wataelekeza mishale naye ataikuja.
Kuja.
Niliamka nikaambia Jehova, ni wake. Kwa sababu nimelala kwa vita, nikikimbizana. Naenda kuchungulia kama wameenda. Bunduki, risasi, pa inakuja inaanguka mbele yangu. Lakini hakuna hata moja imegusa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tusimame.
Amen.
Mungu yule alikuita alijua kwa nini alikuita. Bwana asifiwe. Na alikuita kwa sababu alijua ile majaribio atakupitishia utayashinda.
Amen.
Vita zitazokuja mbele zako atakupigania. Bwana asifiwe.
Amen.
Listen and listen carefully.
Yeah.
Sikia sauti, tii sauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Ukiambiwa fanya hivi, hebu ona Naamani wakati alienda kwa Elisha, alimwambiaje? Nenda ukaoge mto Jordan. Lakini alikuwa anaanza kunung'unika, anasema aje? Na pia kwetu kuna mito mizuri, mito mikubwa, mito iko na maji safi, unanituma kamuto kama haka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Naamani already alikuwa amekataa, hakuenda kaoge, lakini akiwa harakati ile ya kukataa, kijakazi wake mmoja akamwambia, na kama ni mimi ningekubali vile mtumishi wa Bwana amesema, nitaenda nijaribu. Akaenda akajaribu, mara ya kwanza akaona haya, hii mkono imetoka ikiwa safi. Akaingia ingia, akaingia, akaona haya inaendaenda. Akaenda mara ya tano, mara ya sita akienda akaona haya, hapa kuna Mungu. Mara ya saba akitokea, akatoka akiwa msafi kama mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Akatii, akalisten. Ule akamsaidia, kijakazi akamsaidia kulisten kia, akamwambia mimi nimesikia vizuri, nimelisten carefully.
Jeffrey.
Vile ule mtumishi amesema, kama ni mimi ndivyo ningefanya, ndivyo ningefanya.
Ngefanya.
Na kwa hivyo akakubali kuyafanya. Na wewe kile unaambiwa na Bwana ufanye, kifanye kwa sababu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Akikuelekeza kwa biashara, anajua atakusaidia utafaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akikuelekeza kwa njia nyingine yoyote, anajua. Kwa hivyo listen and listen, usiende kujiingiza kwa mambo zingine.
Jeffrey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiende kujiingiza kwa ndoa itakuja kukuletea shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiende kujiingiza kwingine na wakati ule haujafika. Yeah.
Amen.
Kuna mtumishi mwingine sana napenda, anasemanga wakati alikuwa kwa jangwa, alienda akapata pesa mahali, akasona suti tatu, akaenda akasema, akajua haya sasa Bwana amekuja. Kile zile suti tatu, kwa sababu wakati wa kutoka kwa jangwa haukuwa umefika, alienda akazihanga kwa ukuta, lakini asubuhi hakuvaa hata moja, alikuta zote tatu zimejikunja, zimekaa kitu haiwezi ikavalika. Akauliza, na mbona ulifanya hivi? Akaambiwa, wakati wangu wa kukubariki na mavazi haujafika. Kwa hivyo hapa ndio umejiokoa.
Haujafika.
Wewe umejiongoza.
Ongoza.
Wakati unaona tuko kwa jangwa, ukikuja usinihurumie. Bwana asifiwe.
Amen.
Usinihurumie. Na sasa mchungaji alienda akakutwa wakiwa anakaa na show fulani. Watu wakakuja wakasema mkombolee nyumba. Akaambiwa wewe waambie waende, kwa sababu wakati wako wa kukubalika hujafika. Wakati wa kutoka hapa hujafika. Kwa hivyo ukiona mahali uko, wacha kujitoa. Listen carefully. Mungu wakati wake wa kukutoa hapo hata utashangaa. Si ndivyo mchungaji ametuhubiri hapa apostle? Si ametuambia mambo, si amehubiri? Yes. Akifika atakimbia. Jana nikiwa ndio niliangalia tu nikaona vile na ninasati kwa sababu mchungaji ame prophesy. Nikaona nikasema nikasikia nikiambiwa mimi nikitaka kukuinua ni dakika moja. Miaka mioja mchungaji amesema miaka 4 ni siku moja. Anaweza leta tu kimambo tu. Akileta tu kifanyike tu. Anaweza kukutumia hata uende ufufue huu. Ujae kwa mitandao. Watu waanze kutoka ng'ambo wakija kukuona. Tunataka kuona huyo mchungaji. Tunataka kuona huyo mtu. Tunataka kuona huyo manabii. Kwa sababu Mungu anajua njia zake. Bwana asifiwe. Yeye hapitii njia ya kutengenezewa na mwanadamu.
Amen.
Hiyo usimgoje ate Bwana nataka leo uniletee unga tatu ya ngano. No. Utalala na hamu ya chapati. Na usinde nayo. Kwa sababu sio yeye hatengenezewi njia na Bwana. Yes, yule sasa wazima wake. Wakati wa kukupa chapati hujafika. Wakati wa kukupa nyama usibabake. Saa hii tukiwa kwa jangwa, wasiku wakipitia pale anaimezea mate, anasema na ile nyama ni njema, ile nyama ni nzuri. Na wewe unapita tu hapo. Na kwanza saa hiyo niko na nakaa pale. Na hiyo nyama ni nzuri. Hata mimi naitamani kama wasiku wakitamani. Lakini wakati wa wangu ukifika wa kuingia pale, nitakuwa nikiingia na mwambia kata kilo 3. Kwa sababu ni wakati utafika.
Tafika.
Yes. Kwa hivyo ngoja Bwana, listen carefully. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine waje kujiongoza. Ndio naona tunapoteana na Bwana. Ndio naona tunafanyisha roho kazi kubwa. Amen.
Amen.
Sio lazima upitie jangwa. Kwingine ni sisi ukaidi. Ndio lazima tuitishwe kwa jangwa. Kwa hivyo tuache ukaidi. Tulishe carefully. Bwana asifiwe. Wacha nisome mahali kuna nikimalizia kwa sababu sitaki tukae ni saa ngapi? Sasa kama saa hii wacha nifanye kelele kidogo. Nataka mniambie, tangu tuliambiwa tuweke saa hapa, hakuna mtu ameshawahi kupata 1000 na kununua saa. Mtile mwana akili. Hamjawahi pata 1000 na kuweka saa hapa. Wamama, hoye, mko salama? Nyinyi hii wiki, hebu hesabu ile pesa umetumia kwa nyumba yako ni ngapi? Si zaidi ya 1000. Haya, leo ni pesa ngapi? Siku na leo inatokaka, siku na leo inatokaka mbili ikikatanishwa na simu 200, mia sijui 400 pale isiri. Na mbona na tuliambiwa unasikia batuana Simon na tuliambiwa basi hili mambo utabiri wa ujumbe wa leo tuliambiwa lini?
2023.
2023 2024 tukakaa. Huyu Mungu hakuji, huyu roho ni yule wa Sedekia wa Kenani. Aliambia mfalme atashinda, lakini hakushinda. Sisi tunataka roho wa ule ulinena na Mikaya. Ngojeni wa Mikaya atakuja. Lakini akikuja wewe akiogopa hogeletwo magũrũ gũkũ naye atakuja hapa hii. Mtumishi niombee, sitaomba. Lakini sasa nikiyakosa hapa, ila mimi sitaki kujua, ila ni tatu ama ni tano, lakini sasa hapa atatosha. Bwana asifiwe. Si nimeona kazi? Si imeanza ama haijaanza? Alafu unataka nini? Ama isiyo hivyo nitang'oa hii hiyo kwa kichwa ikiwa itatosha.
Najua wewe ndiye elder, ndio naona na kumulika sana kwa sababu wewe ndiye baba mama. Lakini wewe unajua unatakana kurudi nyuma, utakana kukubali position yako. Kubali kukaa kwa position ile ulipewa na Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, kubali kukaa tu hapo position.
Position.
Kwa hivyo wewe ndio unafaa kumobilize hawa mama, uambie nataka kila mtu asimame hapa na moja moja. Mimi msiniambie jambo lingine. Watajua orenge kukopera mwana mutumia. Ile anaenda kukopea mtoto uka ndio asilale njaa. Waambie waende wakakope kwa mashuka, sawa sawa. Yeah. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Wacha nikwambie mahali tuko. Ile sasa nyakati tuko sasa. Unajua watu wengine hawaelewi nyakati za Bwana. Wanaona tu kama tuko tu sawa. Wewe unaamka, unalala, lakini hujui tuko nyakati gani. Hebu sikia. Kuna mahali tulisoma na mama watoto sana sana. Ilikuwa Isaia 56. 56 kuanzia verse from verse 9. Hebu sikieni mahali tuko. Nataka sasa tusikie mahali tuko. Enyi hawayani wote wa Isaia 56, Isaya 56 from verse 9. Enyi hawayani wote wa nyikani, njooni mle, enyi hawayani wote wa mwituni. Walinzi wake ni wapofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa, wote ni mbwa walio bubu. Sege, unaigua? Wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Wachungaji tulioko tunataka usingizi, wote ni yes, kwa sababu tunataka tu kujishibisha. Yes. Hata tuendelee. Kwa nini Simon hunisomei? Nisije hapa nikifanya hivi.
Acha nisome Isaya 56 56 kuanzia
Haya, soma 11. Is it 11? 11.
inasema hivi 11, naam, mbwa hao wana uchu sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema 12, njooni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi.
Ehe. Hao ndio wachungaji tuko na wao. Kwa hivyo lazima ujiite, lazima ujiangalie uko
Wapi?
wako na urathi. Wanasema njooni tunywe divai. Divai ni nini kwa kiroho? Furaha. Wanakuja wanakuambia utabarikiwa, utapata nyumba, utapata gari, utapata ndoa. Anakufurahisha, lakini anataka kile uko.
Nacho.
Akienda na yeye anaenda kufanya nini? Kukunywa ile kali. Yeye anaenda kwa furaha ile kali. Kwa hivyo ukienda kwa ile manyumba makubwa makubwa utamkuta huko. Hawasibi, wanakunyonya, hawafanyi nini? Hiyo ndio dunia tuko, lazima tuelewe, na hivyo ndivyo tuko Kenya. Wale wachungaji wadogo, wale wako chini, hao ndio sasa Mungu ako na wao. Lakini wale unaona wakubwa wakubwa, acha niseme ukweli, kwa sababu sio mimi nimesema, si neno nimesema, si neno nimesema. Hawasibi, wanaendelea na kukuambia utabarikiwa, ndio upeleke kile uko nacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaendelea kukuambia utatetewa, ndio upeleke kile uko nacho, lakini baadaye nao wanaenda kukunywa ile kali.
Nacho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kũngĩroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa, kwangu kusiwe hivyo. Wacha nilishe kondoo, wacha nifikishe hii mioyo Mahali Bwana anataka ifike. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nifuate Roho ndio aniongoze. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni wachungaji hawana fahamu, wanapenda usingizi.
Amen.
Bwana asifiwe. Hawana ufahamu hata kidogo. Ndio wanafaa kuonyesha watu njia, lakini hawaonyeshi watu njia. Walilala usingizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali ndani yako kuwe hii, simama.
Hivyo
Ndio nimekwambia listen carefully. Ndio pelekana na Bwana uende pale.
Bwana
Mungu atakupeleka mbali. Kuna mtumishi mmoja mama, wakati alienda kwa mlima, walienda pale go wakiomba, buffalo ikaja mbio, imemwangalia hivi. Ilikuwa siku ya tatu, lakini aliangalia tu akasikia maneno imewekwa kwa kinywa chake, akaambia buffalo, wewe sijakuja vita na wewe, huyu alikuumba ndiye nimekuja kutafuta. Buffalo ikageuka hivi, ikarudi, ikarudi, kwa sababu nimepewa mwenye mamlaka.
karudi.
Kutoka hapo akaambiwa, akasikia sauti imemwambia, ukikubali kusikia sauti yangu na kupelekana na mimi, hii dunia hautateseka hata siku moja. Kutoka hapo akaelekezwa kwa ndoa. Leo ni mama mkubwa, ako na kanisa, kwanza anahubiri kwa CFM hapa Juja. Akabarikiwa na ndoa, biashara alikuwa anahangaika akifanya fanya, akaambiwa utafanya hii biashara, akaingizwa kwa biashara, ikaanza kutengeneza mamilioni ya pesa kwa sababu ametii sauti. Kwa hivyo ukilisten carefully na ufuate sheria za Bwana na ukae kwa utakatifu na ujue kutafuta Bwana. Kuna kitu kingine na ndio unaonaga sisi Wakristo tunakaa kwa shida miaka yetu yote. Kuna kitu nataka kukwambia. Wokovu na utakatifu hizo ni za kukupeleka wapi?
Vizuri.
Mbinguni. Lakini baraka za hapa, Abrahamic blessing or material blessing, hiyo lazima utafute. Utaitafuta na njia gani? Utaitafuta na kwa njia gani? Kujitolea. Yes, kusimama na Bwana, kusimama na kazi ya Bwana.
Kazi ya Bwana.
Sio wakati tunajenga kanisa wewe huonekani, wewe unaonekana wakati wa sifa. Ikiruka wewe unaenda. Amen.
Amen.
Wokovu na utakatifu. Na ndio ndani ya Methali is it 3 or 6 anasemaje? Mtukuze Bwana na mazao yako yote.
Yote.
Mtukuze Bwana na mazao yako yote. Kwa hivyo hapo siwezi nikasahau kukwambia uokovu na utakatifu hizo ni za kukupeleka wapi? Mbinguni.
Vizuri.
Lakini baraka za hapa duniani lazima ujitafutie wewe mwenyewe, kwa sababu hata Ibrahimu alibarikiwa kwa sababu gani?
Mwenyewe.
Alikuwa mtiifu wa fungu la kumi. Hebu ona ile ng'ombe zilikuwa na huyo mtu, hebu ona ile mbuzi zilikuwa na huyo mtu. Na Ibrahimu neno sio yeye hakuwa anaenda anachagua, alikuwa anashileta kwa mnada, anahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ya 10 anajua hiyo sio yake, aidha ni rono, aidha ni nini, hajadanganya Mungu, anaotoa hata kondoo na kile kingine. Kwa hivyo lazima tusimame, lazima tukae kwa utakatifu, lazima tusikie sauti mzuri. Ukiambiwa ni wewe utasimama na roho, wacha kusema sijasikia hiyo sauti. Hiyo sauti ni ya maroho zingine zimezoea kunena yeye, lakini ya kubarikiwa ikinenwa hiyo nakupatia. Bwana, unajua hivyo ndivyo tuko Wakristo, ama sio hivyo tuko?
Hivyo tuko.
Iko hivyo. Nikiambiwa nisimame na roho hiyo nakataa, nasema na hii maroho, hii roho mimi siamini. Lakini nikiambiwa ni na Mungu amesema wiki mbili sikiza segere utapata, hiyo nafurahia, unasema ni.